Karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za KTN leo wikendi. Maadhimisho ya kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia ya kila mwaka kwenye kaunti ya Taita Taveta yameshuhudia idadi ndogo ya wageni, huku serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikijitenga na sherehe hizo kinyume na mwaka jana. Sherehe hizo zilizoongozwa na naibu kamanda wa kitengo cha jeshi la wanamaji Brigadier John Kiswa anasema tayari serikali imeanza kuwatambua askari wa Afrika waliofariki katika vita hivyo ambao walikuwa wamesahaulika. Hezron Kimari na taarifa hiyo.
Maadhimisho ya vita vya kwanza vya dunia ya kila mwaka hapa Taita Taveta yalifanyika kama kawaida licha ya idadi ndogo ya wageni, huku serikali ikianza kuwatambua askari wa Afrika waliofariki katika vita hivyo. Washikadau wamehimizwa kushirikiana kukuza utalii wa kihistoria ya vita vya kwanza vya dunia kama kitega uchumi.
There's an exercise that is ongoing to try as much as possible to identify those soldiers of African descent. And you remember there were many from different African countries, particularly of the Commonwealth. And in due course, I'm sure we'll try and trace one by one. I think by now we have about 12 names that we already have.
We have two sites in the sanctuary which were involved in the First World War. We have Mile 27, where the First World War took place and actual war took place, and a lot of souls were lost there.
This product cannot be replicated anywhere else because the sites are still there and all the events which happen actually happen around here.
Vita hivyo vimetajwa kuchangia ukuaji wa miundo msingi kama vile ujenzi wa reli, chanzo cha uhuru na amani hapa nchini.
The First World War brought developments to Kenya. There was a big outroar amongst the colonials who desperately wanted this railway to be developed. The British actually wanted to develop Tanga.
And also those Africans who participated as porters, who supported the war in terms of logistic support. And many of them lost their lives. They paid the ultimate price, but not in vain, because of the peace that we enjoy today is because of them.
Wakazi na wanahistoria waliohudhuria sherehe hizo wamelalamikia idadi ndogo ya wageni na serikali ya Taita Taveta kukosa kujihusisha kwenye sherehe hizo.
We learned more about the French Revolution and everything in school, but we never had a curriculum so specific to our own history. And I get frustrated when I see foreigners. We are here with the diplomatic corps and everything, their military attaches, but where are we Kenyans? Why is it yesterday at the Voi Cemetery, the Kenyans stood outside the fence of the cemetery watching like we are not invited, like we don't know it's okay for us to go in?
The reason being we've not given it a lot of publicity. Much that it is being handled directly by KDF, Taita Taveta County needs to step in and leverage on it.
Sasa ni jukumu la washikadau wa utalii Taita Taveta na nchini kwa jumla kushirikiana kukuza historia hii ya vita vya kwanza vya dunia. Hezron Kimari, KTN News, Taveta.